Naam, hii ni Ayo TV na ifuatayo ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambapo imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Amemteua ndugu Said Othman Yakub kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakub alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Makatibu tawala wa mikoa. Ametengua uteuzi wa ndugu Abdalla Mohamed Malela, katibu tawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahim kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huu, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania. Amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Wakuu wa taasisi. Amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO Bwana Omar Isa ataendelea na majukumu mengine aliyopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Amemteua mhandisi Gisima Nyamohanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamohanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi. Wakuu wa wilaya. Ametengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabah, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua Dr. Steven Isaac Mwakanyumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliwahi kuwa mkuu wa wilaya hiyo. Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyange alikuwa dasi wilaya ya Namtumbo. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi wa wilaya ya Mtwara Kanal Emmanuel Mwaikobeko atapangiwa kazi nyingine. Ametengua uteuzi wa Bi Tatu Said Isike, mkurugenzi wa Mtwara, na kumteua ndugu Abed Abed Kafunda kuwa mkurugenzi wa Mtwara. Ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Amemteua ndugu Ruben Sixbert Jichabu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Erika Yegera atapangiwa kazi nyingine. Katibu tawala wa wilaya. Amemteua ndugu Francis George Mgoloka kuwa katibu tawala wa wilaya ya Namtumbo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki. Katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwisho wa taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambao wametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na uteuzi pamoja na utenguzi wa viongozi mbalimbali wa serikali. Na mimi ni Matias Mloli, hii ni Ayo TV.